Contact us now.
Leo tuko hapa Arusha, tumekutana na wadau wetu, hasa kabisa ni wale ambao wana wauzaji wa nyama pamoja na wamiliki wa bucha hizo. Lengo ni katika kuwaelekeza, kitu kikubwa hapa tunacho ni katika kuwaelekeza kuhusiana na mwongozo wa uzalishaji na uandaaji wa nyama katika mabucha yao ili kuweza kupata nyama bora na salama kwa wadau wote. Sasa tumekutana hapa, huu ukiwa ni mwanzo tu wa hili jambo letu la kufanya kutoa mwongozo, kwa sababu tumeshaanza Dodoma, leo tuko Arusha, lakini nia yetu yote ni kuhakikisha kwamba majiji yote yanaweza kupata mafunzo haya ili wadau wetu waweze kuzalisha na kuuza nyama ile ambayo ina vigezo. Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais amefungua masoko, kwa hiyo ili sasa tuweze kuyafikia hayo masoko kwa ukubwa wake, ni lazima hapa ndani tuweke vizuri mambo yetu, tuweke vizuri biashara ya nyama iweze kufanyika katika vigezo vinavyohitajika. Kwa sisi kama wasimamizi kwenye hii tasnia tumewaita wadau wetu, tunawapa mafunzo ili wakitoka hapa biashara iweze ikafanyika kwa ufanisi zaidi, wao waweze kujipatia kipato, lakini walaji nao waweze kupata nyama iliyokuwa bora na salama. Kwa muktadha huo sasa, naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara wote pamoja na watoa huduma wajitokeze kwa wingi pale ambapo mafunzo haya yatakuwa yanaendeshwa. Kama nilivyosema, tutaanzia kwenye majiji na baadaye tutafika kwenye mikoa. Kwa sasa tunatoa mafunzo haya na hatumaanishi kwamba kwenye bucha asiyekuwa na mafunzo haya hatauza, ila mafunzo haya yatakuwa kwa muda, na baada ya hapo basi tutaweza kuitekeleza sheria kwamba kila mmoja anapoingia kwenye hii biashara hakikishe amepata mafunzo kwanza, ndipo akaanza hii biashara, kwa sababu wote tunatambua kwamba nyama ni kitu ambacho very sensitive, tunaelewa kina athari kubwa. Kama hatuja kihendo vizuri, basi kinaweza kuleta madhara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hilo hatutaki kuliona, na ndio maana tunahakikisha kwamba elimu kwanza na baadaye tutafuata kwenye udhibiti na utekelezaji wa sheria.
Nyama bora na salama. Nyama bora inatokana na mfugo ambao ni bora. Nyama salama inatokana na ni nyama ambayo haina vimelea vyovyote vya magonjwa wala haina mabaki ya dawa. Hiyo ndo nyama salama. Lakini tunaongezea zaidi, tunasema nyama bora na salama ni ile ambayo imefuata taratibu zote za uzalishaji wa nyama kwa mujibu wa sheria ya nini? Ya nyama. Taratibu kwa maana gani? Nyama inaweza ikawa ni bora. Nyama inaweza ikawa ni bora, lakini ukaibeba kwenye vifaa ambavyo sio salama, umeiharibu tayari. Nyama inaweza ikawa ni salama, lakini unapokwenda kwenye mazingira yale ya buchani pamekaa ovyo, umeiharibu tayari, ile sio nyama tena.
Leo tumezindua mafunzo haya na tunaona kwamba kuna mwitikio mkubwa. Tunatoa rai kwamba wadau waendelee kujitokeza kwa sababu mafunzo haya yataendelea. Tumeanza na jiji la Arusha, lakini baada ya hapa tutaenda sasa katika wilaya zingine za Arusha na mikoa mingine ambayo kanda kaskazini, kwa mfano Moshi, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwashukuru ambao wamejitokeza, lakini pia hii iwe chachu kuwaambia na kualika wengine kwamba tunavyofika na kutoa maelekezo ya kuendelea kujisajili kwa ajili ya mafunzo haya, basi wajitokeze ili watu wajue taratibu, miongozo na kanuni za sheria ya tasnia ya nyama na hivyo kuzalisha nyama bora na salama.
Ni mshiriki leo katika mafunzo ya wadau wanaohusika na masuala ya nyama, na kwa kweli mafunzo haya tunayoyapata leo kama wadau yanaleta tija nzuri sana kwetu katika maana nzima ya kufahamu nini maana ya kuwa mdau na nini maana ya bidhaa ya nyama na nini wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii ya kuwawezesha wapate mahitaji yao yasiyo na changamoto yoyote kiafya. Kwa hiyo nilichokijifunza hapa na kinachoendelea ni kwamba naona mafunzo haya kama yalivyo na yatakayoendelea sasa na wakati ujao yataendelea kutuletea na kutujengea uwezo mkubwa na uzoefu wa jinsi gani wa kufanya biashara hii, si tu kwa lengo la kupata pesa, lakini kwa lengo la kuwalinda walaji wapate kile wanachokihitaji bila kuletea madhara. Kwa hiyo mimi naona BODI ya Nyama imefanya maamuzi mazuri sana, hasa kuanza mafunzo haya tena mwanzoni mwa mwaka kama hivi tulivyoanza.
Hivi tunajua tunapoanza mwaka huu tunaendelea vipi katika kutoa huduma iliyo bora kwa wadau wetu ambao kijumla ni kwa taifa letu, maana ndio wote tunahusika na ulaji wa bidhaa hizi.
Neno langu kwa bodi ya nyama ni kuzingatia kufuatilia ya mabucha yanayofunguliwa ovyo bila mpangilio, kuweza kudhibiti kuwa na nyama bora, kwa sababu bodi ya nyama pia nadhani inatambua nyama bora.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.